Hakuna shaka yoyote. Lakini je, kila alonyimwa macho mawili ndo atakwenda peponi? Tumesema lazima mtu awe katika hali ya mazingira ambayo yanakubalika. Kuna watu wana ulemavu wa macho, basi huamini wanaweza akawa wana vimada, au pengine kimada akawa ndo anamchukua mwenyewe. Sema mlemavu lakini ana mambo huyu, hakulemaa kote. We! Anamchukua na bakora yake, anakwenda naye taratibu mpaka anaingia ndani. Kipofu haelewi, kapata traffic, anamuongoza. Anambia ngojea kidogo, pana watu. Yeye anakwenda, nishakwambia usiende, hebu tulia. Na unapupa. Kwa hiyo atachukuliwa kipofu huyo mpaka ndani. Akiingia ndani tayari bibi anafanya vitu vyake na mapesa anampa pesa. Hakuna wema wa bure na hakuna ubaya wa bure. Ukitaka ubaya utoe pesa, ukitaka wema utoe pesa, mali itoke. Ukitaka jambo la kheri mali utoe, ikiwa kuna shari mali itoke. Wewe unafikiri hao wanafanya maasi tena hao ndio wanotoa mali hasa kikweli kweli kuliko hao watu huku kwa Mungu? Huku watu wanabanabana huku, lakini wanaofanya maasi hutoa mali mpaka ile mwenyewe akaona kwamba bado tu, kila anapofanya anaona bado tu. Kwa hiyo wangapi macho yao hayaoni, lakini tupu zao zinaona. Na mtu anapopofuka macho, basi huo moyo unaona, na akipofuka moyo, macho hata kama anaona, basi huyo haoni, kwa sababu moyo ndo wenye hazina kabisa ya viungo vyote. Ikiwa moyo uko makini, basi hata kama macho haoni, ndo wale ambao Mwenyezi Mungu anasema sina cha kuwapa isipokuwa pepo. Tunawaambia ndugu zetu walemavu wa macho, na sisi vile vile hatujajijua muda gani tutamaliza maisha yetu. Pengine sasa hivi tunaona, kesho hatuoni, au baadaye hatuoni. Haya macho usiringie, hayana uwezo wa kwako wala wa kwangu. Haya mwenyewe ni Allah subhanahu wa ta'ala, mambo yote. Akitaka usione, hata ukikodoa macho hutaona.